Kwa mujibu wa mipango yao, MONUSCO ilikuwa ifunge shughuli zake katika mkoa huo kuanzia tarehe 1 mwezi Mei. Baada ya kuondoka Kivu Kusini, walinda amani hao wataendelea na operesheni zao katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri, wakati huu wakiwa na mpango wa kuondoka kabisa nchini humo kufikia mwisho wa mwaka huu. Hivi karibuni, msemaji wa MONUSCO Luteni Kanali Kedagni Mensa alisema MONUSCO kwa upande wake imejizatiti kutekeleza mamlaka mpya iliyopatiwa kuhusu awamu za kuondoka DRC, huku ikiruhusu jeshi la kitaifa la ulinzi na usalama kurejea kwenye majukumu yake kwa kujitegemea. Kituo cha MONUSCO cha Kamanyola huko Kivu Kusini, ambacho kilikuwa kinatumiwa na walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa kutoka Pakistan, kilifungwa tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu na majengo yake kukabidhiwa kwa polisi wa kitaifa nchini humo CNP.
Kama leo tuko nasema tufete ile fête du travail, ba travailleurs beo na maisha kani mu Kongo?
Kwa hakika hakuna siku ya kazi duniani isiyo na maana, lakini ikiwa ni lazima iheshimiwe ni Mei 1. Kwa kawaida huitwa siku ya kazi katika nchi nyingi. Mjini Lubumbashi siku hii imeazimishwa. Kampuni mbalimbali zisizokuwa za kiserikali na zile za kiserikali zimegubika kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya kimataifa, ambako wazifa mbalimbali zimejitokeza kwa sikukuu hii. John Kabuya ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Lubumbashi. Kwa sikukuu hii kuu anakosoa utendaji wa kampuni mbalimbali namna vile zinavyoendesha kazi hasa kwa wafanyakazi.
Ba travailleurs muangalia ma société mingi beko naripiwa mubaya. Wakati bantu beko naripiwa mubaya, hakuna ile tunaita politique salariale ya kulipa bantu bien, muntu apate salaire ya ye kuishi du premier au 30. Maintenant hii salaire tuko napata, ba travailleurs beko napata ni salaire ya misère, ni ile ba revoir par rapport à la politique salariale, namna kwanza kulipa bien. Mandat ya chef de l'État anasema iko na un accent particulier sur le social des agents, le bien-être des Congolais. Par bien-être, il faut que ba Congolais banze kulipiwa mzuri, banze kuishi mzuri. Ni ile kuko makampuni mingi munaangalia tu ni butumwa mena. Alors muile biote tuko na lomba tutumike sur de nouvelles bases pour le bien-être ya ba agent. Ni ile tuko na semea kabisa ile siku ya le premier tuangalie namna kutumika sur de nouvelles bases, kulipa bantu mzuri, tutoke ma impaiement.
Hata hivyo, Kabuya ameshota kidole utendaji kazi wa kampuni mbalimbali hasa kwa kile anachokita kwamba mishahara wanayoilipa watu haikizi mahitaji yao.
Kuko ma société ingine beko na ma arriérés ya mingi ya ba agent, muntu atakufa na ma décompte final. Kwa ma société ingine batu yo nakufa babe ma décompte final yabo. Ku tunakatala kutaya ma société, munatosha bantu kaji, muripe bantu ma décompte final yabo. Mena amuripe bantu ma décompte final, amuripe ni ma arriérés yabo, bule ni bujanja kabisa. Ma droit ya ba travailleur inapeshi kuwa respecté, ni ile shi tuko nasema ma droit ya ba travailleur inapeshi kuwa respecté pour que Congo iende kumbele.
Huyu ameomba mkuu wa nchi Felix Tshisekedi kuingilia kati swala hili ili wafanyakazi wajitambue katika makampuni wanapotendea kazi.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Jumanne April 30, CENCO inathibitisha kwamba faili hiyo inashughulikiwa kwa kuwajibika na mamlaka husika kwa kufuata maandishi ya kisheria ya nchi, ikiwa ni pamoja na mkataba wa mfumo kati ya DRC na Holy See ambayo inahakikisha utawala, ushirikiano mwaminifu na wa dhati kati ya Kanisa Katoliki na serikali katika kuwahudumia watu wa Kongo. Akihojiwa na Radio Okapi Jumatano hii Mei tariki mosi, katibu mkuu wa CENCO Bwana Donatien Nshole anaamini kwamba katika hatua hii ya taarifa za kimahakama ambazo ofisi ya mwendesha mashtaka inahitaji hakuna kitu cha kuigiza, na kuongeza, Kardinali Fridolin Ambongo hajawahi kukataa kujibu mwaliko kutoka kwa haki, lakini ikigeuka kuwa unyanyasaji itahitaji mwitikio mwingine. Mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama Ya Cassation Firmin Mvonde aliamuru katika hati iliyokusudiwa kwa mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya rufaa ya Matete Aprili tarehe 27 kufungua uchunguzi wa kimahakama dhidi ya Kardinali Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa. Anaamuru mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya rufaa ya Matete kuchunguza tabia ya uchochezi inayosababisha vitendo vya uhalifu dhidi ya Kardinali Ambongo. Kulingana na mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya Cassation, wakati nchi inakabiliwa na vita katika sehemu yake ya mashariki, tunaona katika tabia ya kasisi huyo kuwa na uthabiti wa matamshi ya uchochezi yaliyotolewa wakati wa mkutano na waandishi wa habari, mahojiano na mahubiri yanayoweza kukatisha tamaa askari wa FARDC ambao wanapigana mbele. Karibu tena mpenzi msikilizaji kuungana nasi katika usomi wa magazeti. Mapitio ya waandishi wa habari ya Jumatatu April mosi mwaka wa 2024. Chama cha rais kinamshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuwa nyuma ya vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC. Kambi ya Kabila inapinga matamshi yanayopakana na wazimu. Ongezeko hili limetolewa maoni mengi na magazeti yaliyochapishwa Jumatatu April mosi huko Kinshasa. Katibu mkuu wa Umoja wa Demokrasia na Maendeleo ya Kijamii UDPS akiweka jukwaa kwa ajili ya asubuhi ya kisiasa iliyochangamka mbele ya makao makuu ya chama cha mtaa wa 10 Limete Jumamosi Machi 30. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikimbia nchi kwa sababu ndiye aliyechochea vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema hivyo Augustin Kabuya aliyenukuliwa na Congo Nouveau. Katika tukio hili, gazeti linaendelea, aligusia vijana wa chama cha Joseph Kabila ambacho ni People's Party for Reconstruction and Democracy PPRD kwa ufupi, waliojiunga na uasi wa Corneille Nangaa. Mwitikio kutoka kwa kambi haukuchukua muda mrefu kuja. Wakongo wameelewa utaratibu wa uendeshaji wa UDPS, kulalamika na kuwatuhumu wengi kwa uongo, anajibu mshauri wa mawasiliano wa Joseph Kabila Barbara Nzimbi aliyenukuliwa na Forum des As. Maoni ya kutowajibika ya Bwana Kabuya wa mpaka wa UDPS kuhusu wazimu mkuu wa pekee wa nchi katika historia nzima ya DRC kuandaa uchaguzi wa kidemokrasia kisha mabishano ya amani ambayo yalikuwa na chama kama hicho kama mrithi wake wa kwanza, anaweza kukimbia, bora kuacha kile ambacho amewekeza maisha yake yote au hata kuwa msingi wa uvunjifu wa amani wa taifa hili hili. Haifai kufikiria katika mwelekeo huu, alisema Barbara Nzimbi. Chini ya masharti haya, Africa News inabainisha kwamba mambo yanafurushwa kutoka kila mahali. Tshisekedi anashambulia jumuiya ya kimataifa. Kardinali Ambongo anaikosoa serikali kwa jeuri. Kabuya anamshtaki Kabila. Deo Kasongo apiga risasi Seni. Akihoji mamlaka, limeongeza gazeti la Tempete des Tropiques. Kardinali aliwataka wakomeshe vitendo vinavyoweza kuhimiza uasi, akitaja kukusanyika kwa baadhi ya watendaji wa chama cha dhamani cha urais kwa M23. Tunaweza kuwaita wasaliti, walichukua hatua ya adui, lakini swali la msingi ni kwa nini watu hawa walifanya hivi? Ni kwa sababu kwa kiwango cha hapa tunaendelea kuchukua hatua zinazoumiza wengine ambazo zinadhoofisha ushirika wa kitaifa usiojumuisha wengine, limetamatisha gazeti la Tempete des Tropiques. Na huu ndio mwisho wa magazeti. Asante msikilizaji kwa muda wako.